Haleluya. Kwa sababu wakati niko nasema hivi vitu ba mlimwengu wa giza beko wako. Sasa ndio na batoshia siri. Wewe wazee watafurahi. Haleluya. Na kama niko nasema vile kwa sababu naambiwa niseme. Ule mwenyewe ananiambia niseme, ndio ananipatia kiburi. Haleluya. Basi sasa wewe mwenyewe unaanza kujisikia. Attention. Haleluya. Ndio maana nilikuomba uwe maombi kabisa. Omba wakati wote unafanya vitu uko naomba, uko naomba, uko naombea, maana neno tuko nayo ni hiyo. Hii majeshi na nguvu ya giza na mafalme ambayo tuko tunapigana nayo. Eske tunabifahamu, tunabafahamu? Sasa nilipendelea kuna nguvu ambayo kufuatana na topika yetu ambayo iko na shindana na nguvu ya Mungu. Si ndio katika dunia vita iko. Sasa nani anaweza kunitajia nguvu moja fulani ile anajua ambayo iko nashindana na nguvu ya Mungu? Karibu tunaenda haraka haraka. Nilisema niko tuna saa 2 sikawii. Haleluya. Karibu. Nani mwenye anajua manguvu ambayo ile tuko tunashindana nayo? We Mkristo uko unashindana na manguvu fulani. Si mnaombaka? Sasa unaombeaka nini? Mungu akushindie vitu gani? Ni juu tu upate makuta. Mchunge nimeambia kitu kimoja. Kuna vitu vingine mwe wote mko hapa uko nashangaa umu. Amerika iko kazi ya wanatumainia madeni, haina vile. Na mtu akiwa na deni umu Amerika si mara mingi kufungiwa, sio vile. Lakini afanye nguvu atumike apeleke nini? Sasa kuna watu wa giza ambao weko banamitumikisha mwe kubalipia madeni hamjui. Mtajua vya mingi. Haleluya. Sasa hatujui na hiki nacho. Nilisema usinipondee muda. Lala naweza kunitaia kimoja, nguvu moja. Yaani tunashinda ndio karibu mama. Majaribu. Nani analeta majaribu? Shetani ni nani? Ibilisi ni nani?
Nguvu ya giza.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani ni jina tu alipangiwa kwa sababu ya kudanganya. Kudanganya Eden. Anadanganya watu, anapewa jina Shetani, muongo. Saa ingine anapewa joka kwa sababu ya nani anapewa joka? Saa ingine anapewa hiki kwa sababu ile yote ni matitre ya makazi ile iko nafanya. Lakini yeye mwenyewe eko na namna gisi alivyo. Haleluya. Ndio gisi iko. Sasa watu ambao nyinyi wa Kristo mnashindana nao, tunashindana na mapepo. Haleluya. Tunashindana na mapepo ile tunaita mademons, na tunashindana na magic. Kuna kwa magic fulani. Haleluya. Au maji fulani. Hii yote ni manguvu. Kisha tena kunakuwa na mafalme. Haleluya. Mafalme yani mkiswahili kingine watawala. Haleluya. Wanaotawala kadunia kote hapa. Ndio maana hapa sisi tuko wasafiri, tuna wageni, hatuna kitu hata kimoja, hapana chetu hapa. Haleluya. Hapana chetu hapa, hapana hata ya kujivunia hata hivi. Basi ndio ambao wao tunashindana nao. Sasa leo sitaenda kutaja kwa sababu ya mademons au mapepo au majini, hapana. Leo nitaenda kutaja kwa sababu ya nini? Ya magic. Haleluya. Ndio nitataja kwanza leo hapa kwa sababu niko naenda haraka. Hii somo yetu itabeba muda wa siku hizo. Yaani hii dimashe kisha tutapewa na ingine kwa sababu ya kumalizia. Sipendaki mimi kuacha vitu mnjia, hapana. Basi wakati sasa mimi nitabeba hapa, mimi magic. Yaani magic ni maji. Maji ni nini? Magic ni nini? Mazinga huko ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kwa magic nyingine wanapiga hapa na mikate na tunakula. Haina hata uongo, tunakula tu na mkate unakula. Haleluya. Magic ni nini? Maji ni nini? Haleluya. Maji yani ni Vitu ambayo vile havikuwako na havionekani na vinapata kuwako na vinaonekana kwa macho ya watu. Haleluya! Hiyo ndo maji. Vitu kwa akili na nguvu na uwezo wa kibinadamu halisi havitawezekana, lakini vinakuwako na vinawezekana. Haleluya! Na ndio maana kunakuwa kuko weti mwa Kiingereza wanasema kuko anasema Mkiingereza asema kuko, haleluya. Weti inatafuta kunipotea. Kusangazisha mu English tunataka nini? Au miujiza Mkiingereza tunatia nini? Miracle. Ya kusangazisha Mwanglais tunasema wonder. Haleluya. Ndio maana kunakuwa vile vitu vinakuwa miracles and wonders. Yaani miracle ni kufanya kile kitu akikuwa kwa hii magic na kama mkumsemi nakosema. Hivi vitu mara nyingi sana tunasemaka ni limoya. Miracle and wonders say two things different. Haina kitu kimoja. Maana miracle ni kinaonekana kila kitu hapo. Sasa wonder ni kwa surprise. Haleluya. Unabakia unaanza kushangaa kinakuwa hapo sasa. Hiyo ndio inakuwa wonder. Ndo habari ya hii maneno iko hapa. Ndio magic, ndio ile mimi naanza kuongelea. Tunakuwa na aina ine ya magic hapa duniani ambayo ile iko na kupiganisha we vita kama mtumishi wa Mungu. Yani niseme inapigana na nguvu ya Mungu. Haleluya. Tunashindana nayo. Mnifuate mzuri sana. Nilisema wakati kwa tunasema hivi vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vitu vimoja viko secret na vile vitu mbona visema. Kuna bantu hata na hapa hapa wanaweza kuwa beko navyo. Sasa kama tuko tunaongea hivi vitu hapana kwa disturb, nisikie sana. Kila neno iko nafundishiwa hapa. Sisi kama wachungaji hatutaacha kitu bila kumiambia ujue ni kitu gani kunashindana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Sitakwambia tu kwenda mbinguni, sina kuraja tu wanakwambia ambia. Sitakwambia tu sema oh unapaswa kufanya hivi ni dhambi. Dhambi nani ajui hapa? Kuna mambo mengine nayo sitaacha sherti nikwambie vyenye uko nashindana navyo ni vitu gani. Kama mtumishi njoo kukua imani. Haleluya. Uniruhusu niambie hivi vitu hivi kwa sababu niko naona maroho nyingine iko nasikia. Haleluya. Kunakuwa magic iko namna nne ambayo tuko tunashindana nayo. Magic ya kwanza tunaita iko white magic, iko magie blanc mu français, magie ya nyeupe, kama tunaweza kusema hata nyeupe kama ni hii magie inatumikishwa na wazungu zaidi. Haleluya. Magie ya pili kunakuwa magie rouge. Hii magie rouge au red magic au magie nyekunda. Hii magie nyekunda inatumikisha Wahindi na Machina sehemu za Asia. Haleluya. Na kunakuwa yellow magic au magic ya kinjano. Hii magic ya kinjano inatumikisha Maroman. Maroman ndio wanatumikisha sana hiyo. Tunasikia Biblia sema Waroma, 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 kwa sababu tunasikiliza tu Biblia kwa sababu hatuyaenda kako. Ndio wanatumikisha kama magic sana. Magie jaune. Kisha kunakuwa na black magic au magie nyeusi, magie noire. Hii magie noire inatumikishwa sana sehemu za Afrika. Na ndio tunaitwa Kiswahili yetu tunaitwa ndio bulozi. Bulozi, haleluya. Ndio black magic, yani bulozi. Ndio magic ambayo tuko tunashindana nayo. Haleluya. Haleluya. Lakini hii magic ingine tutakabiongea. Haleluya. Acha niongee ile magic ambayo inatuhusu sana. Haleluya. Ambayo sisi tunaitumikisha na ile iko natupiganisha sana mavita, maana white magic, red magic, yellow magic havitupigi vita sana si tu sisi huku. Haleluya.
Havitupigi vita sana sisi huku, maana hii red magic ni huyu aliyeanzisha hii red magic anaitwa Lao Tzu. Huyu Lao Tzu ni ndo hapa sasa alikuwa ni yani ni kiumbe kama jinsi mlisikia zamani kipindi cha Noa, kulikuwa malaika ambao walikuwa waovu walio wanatoka mbinguni angani wanakuja kuzini na wana wa binadamu na kuanza kuzaa watu tofauti. Hiyo habari hatujasikia katika Biblia. Sasa huyo Lao Tzu ni mmoja wa malaika naye aliyoshukia sehemu hizo na kujifanya mwanadamu, na alienda kuoa bibi wa ministre. Nitaongea hii kipindi sasa, tutakia kumalizia kwa maana hapa niko haraka haraka. Haleluya. Wakati alioa mtoto wa ministre wa China, ndo alizao mtoto. Huyu mtoto alikuwa ni homme demon, alikuwa ni mtoto mtu, lakini sio mtu kama vile Mungu nasikia leo binadamu. Mtoto anazaliwa na vichwa viwili. Mtoto alisema, mjasikia vile ule alizaliwa vile, na ule mtoto alikuwa na miujiza, bali mrespecte sana kwa sababu alizaliwa kwa nasema mwenye kuwa na meno na kila kitu, bali mjengea vyumba, na ile vyumba ndio ule Mungu mnasikia banamuita dragon. Na ndio utasikia wao wanatumikisha sana hata sheria zao Wahindi na wajua, utasikia Wahindi kunakuwa hata utakuta wanatia chekunda tena wanatumikisha ule Lao Tzu. Haleluya. Sasa mimi sina kule, hapana. Mimi nitaingia kwanza kidogo kwa sababu ya bina tuizi ni ulozi. Haleluya. Nani anajua ulozi? Sisi wote tunajua, manake nilishasema hapa ulozi ni magic. Haleluya. Si ndio vile tumesema hapa? Ulozi ni maji. Maji ni kufanya kila kikuwa hapo kinakuwa hapo. Yaani jinsi uko hapa anakufanya mnamuna ingine au anakuwa nakuona mnamuna ingine. Haleluya. Ni maji. Maji inaweza kubeba hata kiko hapa afu na kutia kio mtumbo. Ni maji. Uko natembea naye. Afu tunawazia seko na mimba kumbe hana nayo. Iko maji. Haleluya. Sasa huyu ulozi nao unagabulana kwa mara hiyo mara tatu. Kuko ulozi wa mudamu tunaita sorcier sanguin. Haleluya. Mkifaransa tutasema hivi. Mkiingereza. Mkiingereza tutasema je? Ha? Blood, eh? Yeah. Tunaenda mkiswahili tutasema ulozi wa damu. Haleluya. Huyu ulozi uko hapo. Na kunakuwa ulozi mwingine wa kuajiriwa, yani sorcier engagé. Mu English tunasema je? Ha? Mama yangu siko ba. Nisha mimi nasema vile wewe sasa vile tu una interprete. Manake sasa vile asema so manake sorcier engagé, ulozi wa kuajiriwa, manake tunasema je? Mulozi ajiriwa, manake employee witchcraft. Employed witchcraft. Inasikilika, mchungaji anajua Kiingereza. Hakuna akusema ni kwa sababu employed witchcraft. Uko na ulozi mwingine unakuwa ni mkifaransa tunasema iko ni sorcier utilisé. Manake used witchcraft. Manake ni ulozi wa kutumikishwa. Haleluya. Mara hiyo unaweza kuwa hapa, unaweza kuwa na hizo nguvu niko nazitaja, lakini haujui. Lakini huwa mara mingi kuna kuwa na meeting wanafanyaga. Inafahamu unawauliza wale wakubwa watamfasiria, lakini kuna wakubwa wengine nao mpaka waulize tena. Lakini sisi tulipewa neema kuwajuilia hao wanawafundisha, sisi tunawajua zaidi. Haleluya. Maana tuko tunapigana na vitu vyetu tunavijua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilikwambia na wewe omba. Jamani, haleluya. Amen. Niliambia muombe wakati tulikuwa tunasema hivi vitu. Hii niko naambia kweli. Niko naambia kweli, niko kama binadamu. Sitasema kama mkiro, niko nasema kweli. Wakati tuko naongea hivi vitu Pita kidogo, naanza kufasiria sasa kuhusu na mambo ya ulozi wa damu. Ulozi wa damu ni ulozi ambao uko wa hatari sana. Huyu ulozi wa mdamu uko ni ulozi wa hatari sana. Andika ile kitu. Huko ni ulozi wa hatari sana, maana huyu ulozi, na ndio maana mnaonaka wakati unazaa mtoto wako, wakati tu unazala, mbele ya kuita mwingine anakuja kumtazama, ita mchungaji kwanza aye amuone mtoto yako amuombee, maana tunaombea mtoto mara tatu. Haleluya. Ile saa kule unazaliwa nakia kushukuru naomba, na wakati tunakia kushukuru kanisa, kisha tena kuna unamleta sasa mtoto tunamu ile basi tunamufa dedicate, tunamupeleka na kwa sasa wa Mungu alindwe na Mungu maisha yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana aba balozi badamu ni bantu banaingiza ba mingi sana mubulozi kazi, banaingiza sana, banainisie ba mingi sana mubulozi sana sana sana. Na mission iko pale ya huyu joka. Mission yake ile halipatia hawa watu hiki kikosi nacho kuangaje watu wengi ili ya vita, ili badomine, baendelee mbele, balete faida nyingi. Haleluya. Maana wao wanatumikishwa tu. Ni kutumikishwa kama vile Mungu anaona bashirika hapa. Anaweza kubamba polisi anakubamba, basi ni yeye tu anajiona anakubamba na anakuweza, ni yeye basi anakupeleka, lakini ana mafaida hata akuue hata akule, yana mafaida, faida iko na ule, kwa sababu yeye kunapenda aelimine adomine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wanaambukiza watu hao, watoto si tu wanaambukiza. Wakati atambeba mtoto yako, hata wakati mwe mnaachianaka watoto, bulozi wa mudamu anaweza kuambukiza mtoto yako hata kwa kumnyonyesha. Na ndio maana saa nyingine huku bulozi mimi nasema ni bulozi mwenyewe hakuna bei sana. Ni bulozi mwenyewe hakuna bei sana, kwa sababu hata mjamaa unaweza kuzaliwa na banakupatia tu mjamaa hivi. Huu bulozi wa mudamu. Banapatiana tena bulozi wa mudamu hata kuvyakula. Anakutilia tu kukakula, surtout kwa magrupe. Mnaweza kama mko ka grupe kenu fulani, ka grupe ka fulani, attention. Kama uko mkagrupe fulani, uko Mkristo, inafaa uombe kila kitu kyote unapewa, kila kitu kyote unafanya, omba kwanza. Haleluya. Omba kwanza. Kululuma kunapita. Kululuma. Asante. Asirtu bafie banaingizwa sana mubulozi sana, na hii bulozi bwa damu bunaangaje ba mingi sana. Nashuka katika ulozi wa kuajiriwa. Huu ulozi wa kuajiriwa tunaita sema sorcier engagé. Huyu mlozi huyu ni mlozi mbaya sana, maana anajua kile eko nafanya. Haleluya. Anajijua kile eko, na huyu mlozi eko na maassignment, eko na alisha kusinye maakoro. Haleluya. Na wakati anasinye maakoro huyu, yeye anapewa mamlaka ya kusimamisha hata kanisa, na anataja jina la Yesu, eko na ile mamlaka. Haleluya. Na wanafanya kazi munene sana ya Mungu. Aba beko na misio munene sana. Iko ni shetani ilifika kipindi kimoja anakia kuona loss. Wa zamani mlikuwa naona wafumu walikuwa wanajipakala unga sana, kuvala vya kuogopesha sana zaidi sana, na kutabiria watu, unaenda kwake na kuaguza kama yeye hapo alifanyaga hivi. Lakini kwa hapa sasa vile vitu havipo. Kama vipo hapo kwa sababu ya camouflage, kama vile kukamufle kuona kama vinaendelea, lakini ba mingi bote balisha changer domaine, banaingizwa kwa sababu baliona watu wengi wanajiinteresse na mambo ya Mungu. Na wakati wanajiinteresse na mambo ya Mungu, profit inakuwa kumbe mkufanya nini kanisa iko kama business. Wakati mtu anakuwa na mabusiness, kuna kwanga mtu asema hapa no. Hai siku sasa. Jamani, unajua merchandise inakuwa inaendelea. Merchandise inakuwa inaendelea. Wewe ingiza mzigo wa nituma ni nguo gani zile wa mama mnavaa ile ina mapantalo tu moya tunafanana na ngozi kama unavaa kana kuenea kabisa. Ni nguo gani zile?
So unaona kwa sasa hivi ndio tunakuwa iko ni marchandise ndo naye shetani alikuwa sema no business mnaenda kwa makanisa. Naye anajiingiza. Abapaki unga tena wanavala makoti na makanda. Sasa na anakuja ni maprofeti wakubwa anakuambia wewe hivi na hivi. Mungu anasema hivi. Unaangalia sasa ni kweli. Haina hata vile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vyote maandiko yanasema mambo ya roho inajua mpaka pale penye kuwa katika nini? Haleluya. Si kusema watumishi wa Mungu wa profeti hawana beko wanafanya kazi, lakini hao walikuwa pia kuchanganya, kuharibisha kazi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa ni kama ana profeti, akiwa kama ni mchungaji, huyo mchungaji mutatambua mpaka kutakuwa tu kitu utatambua. Ukisimama sana mkanisa unajitia sana kama unasimama, mpaka kutakuwa kitu kimoja kukuwaza tu, mpaka utaona kwa kitu kimoja keko na kufuata vile unarudia nyuma. Haleluya. Niko nakwambia ujue jinsi uko namtumikia Mungu. Sitaacha kusema hiki kitu. Niko nakukalamusha wewe Mkristo mwenzangu. Safari yetu ni hiyo. Safari yetu ni hiyo. Ndio maana niko nakwambia vitu kama na hivi. Au ungelikuwa ndugu yangu singekuelezea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Utapima kukabana kwako mpaka kutoka kitu kama kuangusha. Na ukiwa mwenye kuanguka mpaka utaonekana sana kukufuata sana kuonekana sana vile huyu kuna shida hata manake ana msimamo. Ukiwa mwenye kuanguka anakuona sana vile zero msimamo Mkristo gani huyu? Na ukisimama tena atafanya nguvu ya kuangusha manake. Haleluya. Ni watumishi wakubwa. Beko na assignment pale. Vile vile kunakuwa na, nilisema tena, ulozi wa sorcier utilisé, used witchcraft. Huyu used witchcraft ni mlozi mkubwa sana naye vile vile, lakini hajui wala hajui, innocent, innocent, na hajuaki kama ni mlozi. Haleluya. Na mkimtaja munamuonea, munamuonea, ni kweli, hajui, innocent. Huyu anaitwa used witchcraft, ni mlozi mbaya sana naye huyo, maana kazi yake yeye ni kutosha masecret ya nyumbani kwao. Kwa mfano, mwaka huu niko napenda nijenge nyumba Afrika. Niseme vitu, tungelikuwa Afrika singelisema kujenga nyumba, ningelisema vya kule. Sema mwaka tutalima. Hii itapanga miti. Sasa hapa nijenge nyumba Afrika. Kwa mfano, Mungu akinisaidia na nikipata na kataksi na kajina je, nijenge nyumba Afrika. Nifanye hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, kisha tena na ile pesa nyingine tutauza gari, unapenda nifanye hivi. Unatia project. Kazi yake yeye ni kutosha masecret ya nyumba na kupeleka. Banaenda kubitumikia kazi. Sasa wakati batakuya banakuya kumwita, kuko masinyali inaweza kwa kufilimbi, banaweza pika kifyakio kumlango, banaweza kuko maseremoni bobe, banajua manjia ya kumwita, anatoka. Na wasa atatoka, banaanza kumuuliza. Yeye anaanza kutosha sasa masecret. Papa alisema atafanya hivi, papa alisema atafanya hivi, kuko maprojet ya hivi, kuko maprojet ya hivi. Oh, njoo vile asema sawa. Banabeba huyo mzigo, banaenda kutia katika gundi, mama, ndio programu iko hapo, ndio wanaanza kutumikia hapo sasa. Ndio utashangaa vile ndio ulipanga, ndio kuna kwa mikoshi kama alikufua. Oh, video hivi, makuta na kwa inaenda. Hivi na hivi. Iko magie noire. Haleluya. Amen. Na haba balozi beko mission ya balozi, aba balozi mission yabo ni baeneye dunia mzima, kila nyumba yote ya mwanadamu mwenye kwa dunia yote mzima ilifo mwe messenger wabo moya, na ule messenger haijalishi mtoto, haijalishi mkubwa, anaweza kuwa mtoto ni wabo, lakini kila nyumba muwe tu hata huyu
umoya.
Mutire attention batumishi, mbebe hivi vitu niko naambia serious. Haina vitu vingine huko naona sema mbona viendeke viendeke. Haleluya. Ndo kazi ya haba used witchcraft. Unaweza.
Batafute mimini wabapate ko tu hata mpaka batapata. Na ule atakuwa wao wataanza kumtumikisha. Tuombee majamaa. Uwe baba, uwe mama, unajua kusimamia nyumba yako mzuri. Simama juu ya hii. Na wakati watoto wanalamuka kama jamaa yako munaikala na sasa hawa watu iko ni hivi. Kile kama unaweza kuniambia saa nyingine asema sasa nitajua je, mbona hautajua? Ndio. Sasa kile nitakuelewesha ni nini? Utajua katika ndoto. Haleluya. Waanze kuangalia mandoto, na ndio maana wachungaji beko hapa. Unamfuata baba, uone kile nililota. Haina ndoto yote tunaidharau, hapana. Ndio, kuko ndoto nyingine kama unashiba sana, na kuko ndoto nyingine kama unalala njaa, utarudi unakula sana juu ya njaa na ile. Lakini kuko ndoto nyingine wakati iko na kuya iko na message. Haleluya. Juu ya ile makazi yenyewe uko nafanya. Vyote utakuwa na, ndio maana tunalombaka. Mimi mara nyingi sana hata watoto naulizaka uko nalota nini? Bana loteshwaka na watoto atakwambia sasa papa mimi nalota nilikuwa hivi. Pale pale natambua sana no, huyu mtoto ni wa Mungu. Eko natumikishwa. Haleluya. Oh, huyu mke wangu hapana. Eko natumikishwa. Oh, mume wangu eko natumikishwa. Utatambua ni wakati tuko tuna change. Na ndio maana tuwe tunapatana kila saa. Kuwa masikilizano hapana kila saa. Na nyumba ya hivi hamtakuwa mapatano sana kila saa tumkorogane tu msipate muda wa kudécouvrir hivi vitu vya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio hivi, yani kama mtu anaitiwa hii bulozi ndio unatawala Afrika. Hubu bulozi hapa sasa tuko tunasema ni watu ambao wanafanya kazi na wanaingiza reseti mingi sana ya damu kwa kumpelekea huyu ibilisi. Maana kunakuwa mara nyingine inaweza kuombwa, for example Kongo tunahitaji damu fi 12. Sasa ile mafi madramu 12, hiyo fi 12, ule demon anaangalia, ule president demon anaangalia Kongo. Kama vile government mnaona anaanza kuangalia, sisemei juu ya mademon, niko nasemea juu ya walozi. Haleluya. Ule mlozi ana mkubwa anaangalia pale, anajua kuko mikoa, kuko je, anapatia province fulani mtatoa madramu ota province fulani mtatoa. Sasa muma nani ma province mnakuwa na vijiji, mnakuwa na ma street. Sasa bana kabla na basha ma street leaders weko amo. Nabo beko na malisi, banajua kila mtu, banajua hii nyumba tulishaka huwa hapo mtoto ule bado hatujabebaka hapo mtoto bado. Hii niko naambia kweli na banavijua mwe wote. Kisha ataangalia mbo chef de rang pale tulishaka beba mbo hii pa kusema tueneze, si bali tuambia ni nani containers si ndio mabido hai si ni bido mbili mwa street yetu kwa sababu pa ile nyumba hatujabebaka hapo mbebe fulani fulani na fulani, wewe mtatumikia pa ile nyumba mfanye nguvu. Hii niko naambia ndio plan vile jinsi iko. Na hiyo inaenda. Ndio misio beko nayo. Na hiyo damu ni ya ndugu yako, ni yako wewe beko naitafuta na hiyo ndio ichangie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu wanapata occasion mnene sana mu makanisa, sirtu kanisa isiyokuwa na maombi. Kanisa isiyokuwa na maombi. Kanisa isiyokuwa na maombi ni makanisa gani kwa mfano? Haleluya. Kwa mfano kama Bapentekotiste. Bakatolika ni Bapentekotiste lakini hawana na maombi. Na kuna makanisa mengine Bapentekotiste haina na maombi. Maombi ile niko nasema si maombi ya lala salama. Ndio utamshinda mlozi. Ni mtu yuko na mipango, yuko na assignment. Yeye mlozi yuko nafanya majene bila kula bila kunywa juu yako akuweze. Lakini wewe uko unakuja tu kama sema mtu anaamua kuwa baba yake na mama yake anaelimine. Kisha wewe hapana hata sacrifice, pastor mwenyewe unasema hapa hata sadaka. Ufanye sacrifice hata sadaka ulete hapa. Huko nasikia kugumu kwa sababu project ya nyumba yako haiyaishi. Sasa yeye hana huruma. Mwenzako yuko na kesha bila nguo. Eko nafanya sacrifice ya vile. Kisha wewe sema mimi naomba sana kwa sababu ulikuja siku ya posho hapa unaomba saa 2 unaenda. Si michezo ile. Hiyo sio maombi. Yesu Kristo alifanya 40 jours 40 nuits. Shetani alimwogopa. Maandiko tena iko Iko nafasiria yake mkifaransa sema akamtransporte. Unajua kumtransporte? Akamubeba mwenye anafanya karate juu, kumubeba, kumpandisha. Unataka kucheza. Kisha wewe tulija maombi. Ndio asema naenda ukifika mnyumba, toka mimi mlozi, ukome mlozi wewe. Wewe unamjua mlozi wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni manguvu ambayo tuko tunashindana nayo. Na kama ndio manguvu tuko tunashindana nayo, nasema kama nitaanza kwanza na mambo ya magie noire au black magic. Ndio inatoka niko nafasiria hapa. Na black magic sitabeba yote, samani ninafasiria kuko type tatu ya black magic. Banakabulana ng'ambo tatu, kuko sorcier engagé, kuko sorcier utilisé na sorcier sanguin. Yaani hawa watu wote wanatumika. Na kama wanatumika wewe na masani mengi. Aparmia hapa kuko na walozi wengine kazi yao hawaui. Hapana. Hawaui. Lakini wao ni makomersa. Anaweza kwenda kwa analangua nyama Tanzania na analetea hawa hapa. Lakini yeye ni makuta tu, anaenda kuwapatia programu ya sasa, jamani niko natafuta nyama fulani. Wako natafuta nyama fulani asema kama vile wawindaji anaenda kuwapatia basi. Anafinansia makuta basi wanaenda kumtafutia nyama, wanamletea. Nyama ni nani? Ni mtoto yako au mume wako. Kisha wanakaa, oh, unaona mimi nakupatia ya miguu, miguu iko na bei fulani, basi wanapeleka, wanauzishana wenyewe. Na ndio maana tuombe Mungu sana watumishi. Leo siku ya leo kwanza nasimamia hapa maana tuko na programu nyingi. Ni maneno moya kwa sababu si asema vyote gisi biko. Haleluya. Ili tumalizie na kata kadogo. Na ndio maana kwa kuconclure hii na kati hapa nitaka kusema bandugu yangu na batumishi ba Mungu, hapana kufunga macho, hapana kulala macho. Maana mlozi hautamuona kwa hii macho yako. Haleluya. Anaweza kuwa mtoto yako, anaweza kuwa mama yako, baba yako, mume wako, muko nalala naye kitanda kimoya na hauta. Haleluya. Unless mpaka upate neema ya pekee. Mpaka upate neema ya pekee. Na hii neema ni huyu wa kumbingu. Ndio atakwambia hata kubali kwa sababu unateswa muda mrefu. Haleluya. Na kama uko katika maombi, balozi batakuwa batakuchezea, ndio kwa sababu huyu mwili huu ni wa dhambi, ndio maana batakuchezea, lakini habatagusa roho ya habatapima. Kama jinsi maandiko nasema lakini usiogope wanaofanya nini, wanaoua nini? Si Biblia inasema wazi, lakini mumuogope yeye anayefanya nini, kuua nini? Roho. Ndio wa kuogopa. Hii ndio kile mimi naambia, hapana kuogopa. Kikubwa tu uombe, hapana kuikala bila kuomba saa yote. Biblia iko nasema kule chini katika kusoma ulisoma je, anasema usiseme, usisome. Ilisema nini? Anasema Bwana Yesu asifiwe. Kuomba kwa sababu bengine mko napata mikoshi, mikoshi ni je iko nakuya. Wewe waza mtu anatoka mkuua mtu. Anatoka mkusikula mtu, anatoka mkuchinja mtu, kichwa cha mtu anatoka mkubamba na pasula pasula, madamu anabamba mikoshi na viaje, kisha anakuya kusubuhi mnalamukiana na ile ile mikono moya, iko mikoshi tuko tunapata. Haleluya. Tuombe sana. Hii mamaji noir kama mamaji sa vile magie blanc ya bazungu. Ndio mko naona beko na ma industries. Beko nayo, beko na produire manguo, beko na produire vyakula. Uko naona banakamata banaenda kumazime kumakaburi banabeba, banaua mtu kwa mfano banamutia fasi, anaoza ile mifyondo bana regroupe yote, banaenda kuitia sehemu masaki na masaki ya mifyondo banaileta pale, alafu inakuwa magic banaifanya inakuwa mchele, inakuwa masaki na masaki ya michele. Kisha sasa banaandika pale gift from, basi zinaanza kuingia matraki. Ndio ile Paulo alisema kama mnaenda sokoni msiulize. Paulo kama alibakataza Bayuda walikuwa sema usile nguruwe. Mungu alisema haina tu nguruwe, Mungu anakula vingi sana, muache Mungu. Paulo anasema mwe muombe tu, hapana kuuliza hiki ni nini, we uza tu bila kuuliza. Maana manguo ile uko navala, nikwambie, unajua kwenye kunatoka. Haleluya. Hii niko nakwambia wazi. Hii meno hii, kila kiungo kyako kyote ni profit. Abatupaki hata kitu kimoja, nikwambie kuanzia nile mpaka kucha yote beko na produce, beko na tusema production.
Maproduct beko natosha mashene kupitia kiungo kyako, beko natosha michele kupitia ile masikio vile vinatokaka vile, beko nafanya kila kitu, macho beko natosha mifupa hii, beko natosha vitu wanafanya hao vitu vya kusanganisha vile vitu na tunaitilizana tunaonekana kama tunapendeza. Bobe yuko na wewe uko unapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Kama nasema Bwana Yesu asifiwe, baba anabakia ni baba. Mimi mtaleta hiyo mifyondo, mimi nitaikula. Mimi ninaona ni mchele na inaibariki, inabakia vile kwangu mchele. Bwana Yesu asifiwe. Maana dunia yote niko nakwambia wazi, Biblia inasema wazi, asema kuko na watawala wa dunia hii na waje na waje hawa wote, yani hapana kema. Ndio maana nilisema hakuna kema, hakuna kitu. Yani wewe fanya tu kwa neema ya Mungu tutaishi. Baba bariki maneno hii jina la Yesu Kristo. Karibu sana kwa sababu siyamaliza, ninaruhusu tu mtu mmoja au wawili kwa kuuliza. Hawa kama hakuna, tunashukuru Mungu. Asante. Karibu sana mama.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi naulizia hapo kuhusu ile nani ya tatu, namba ya tatu. Ulisema kwa hiyo magic yenye alisema hapa.
Used witchcraft.
Aha.
Ulozi wa kutumikishwa.
Aha.
Ndiyo.
Ulozi wa kutumikishwa, mtu ajue. Katika mtu ambaye anatumikishwa ajui huyo mtu, kwa nini sasa anakaa hajui Mungu atamfanyaje huyo mtu ambaye anatumikishwa na ajui?
Mungu akubariki sana. Mpigie makofi mama. Kwa sababu ni innocent. Haleluya. Hajui ndio anamtumia tukisha tena na Mungu haya mhukumu. Mungu atamhukumu kwa sababu haya muamini. Kwa sababu kumwamini Mungu habatamtumikisha vile. Sijui kama nasikilika. Hiyo ndo mafupi. Kama uko mwenye kumwamini Mungu na kumtumainia Mungu na kumtumikia Mungu, manake uko kwa Mungu. Haleluya. Kama uko unabeko na kutumikisha, manake uko wabo. Jua batatumikisha kenya kana kyabo. Mwenye ana wabo wanaweza kaa kumuibia. Lakini hapana kutumika. Juu beko na kutumikisha hautabajua, lakini unabatumikisha. Lakini ndio maana nisema kumandoto mtabayota shangana anaweza kuambia sema nilimlota mama fulani alikuja ananibeba, tunaenda fasi moja kule nyumba ndio ananipatia manyama mumasashe, mimi naanza kubeba, mimi nakuja naye na akanianza kuniuliza mama yako yuko nafanya kazi kanini, nikamwambia basi sema oh mama ndio najua sasa. Haleluya.
Amen.
Aha. Tuombe watoto au tujiombee si wenyewe. Mlozi wa kutumikishwa ni ule haja muamini Bwana wetu Yesu Kristo. Inaweza kuwa amemwamini lakini hana ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sijui panasikilika mama. Atahukumiwa na Mungu kwa sababu haina wa kwa Mungu.
Ina maana asiyekuwa wa Yesu ndo atatumikishwa.
Ndio. Na unaweza kuwazia kwa Yesu kumbe hauna kwa Yesu.